Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka mlima.
Wananchi zaidi ya 6,000 wa kata Isyesye jijini Mbeya wataanza kunufaika na mradi wa maji chanzo cha Mwashali uliogharimu shilingi milioni 400 unaotekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Taka Jiji la Mbeya kutumia mapato ya ndani. Awali akitoa taarifa mbele ya kamati ya usalama wilaya ya Mbeya, kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji jiji la Mbeya Mhandisi Barnabas Konga amesema mamlaka itakusanya zaidi ya shilingi milioni 50.
Huku ndio kwenye mradi wetu wa mradi wa Mwashali au Isyesye Milimani. Tunaita Mwashali kwa sababu ndio chanzo cha mto huo. Mto uko chini, kumetoka kule juu. Kwa kule juu eneo hili inaitwa Mwashali. Mwashali. Hapa tulipo ni sehemu ya kutibia maji. Chanzo chenyewe kiko mita 450 kutoka hapa kupitia bomba hili hapa. Kwa kule juu tumejenga intake kwa ajili ya kutoa maji kwenye mto, tunaweka kwenye chemba. Kule tunafanya kitu kinaitwa pre-treatment. Tunatibu maji kwanza kule, tunatoa tope ili aweze kuja huku. Kutoka kule anapita kwenye bomba la inchi 4 kwa mseleleko, yani gravity, kutoka kule mpaka hapa. Yakifika hapa yanaingia kwenye sehemu hii hapa. Hii sehemu inaitwa ni water treatment, sehemu ya chujio la kutibu maji ili yawe katika ubora unaotakiwa. Yako matibabu kama aina tatu au nne yanayofanyika hapa. Maji yakifika hapa yanavyoingia yanakutana na hii tanki hapa. Humu tunaweka dawa. Tuna dawa aina mbili, tuna aluminium sulfate au polydadmac. Maji yakiingia hapa yanakutana na hii dawa. Yakutana na hii dawa, humu kuna hizi chemba chemba mizunguko kidogo kidogo au tunaita buffer walls. Yakiwekwa hii dawa, hii dawa ni kwa ajili ya kufacilitate tope libaki chini, maji yabaki juu, maji masafi. Kwa hiyo yanazunguka humu. Yanapozunguka hivi, ile tope inazidi kubaki chini, maji masafi yanakwenda juu. Hii process ya kwanza inaitwa ni flocculation. Kwamba tumeweka dawa, tope ibaki chini, maji yaende pale. Mahesabu yalipigwa yanaonyesha kwamba ingetumika kiasi cha shilingi milioni 400 kukamilisha kwa shughuli ambazo kujenga kuanzia kule eneo la Banio, yani intake, alafu kuna bomba la mseleko kutoka kwenye intake mpaka kuja kwenye sehemu ya kutibia maji hapa na kwenda kwa wananchi, na ulazaji bomba kilomita 11.9 round. Usanifu unaonyesha kwamba ni milioni 400 zingetumika, lakini hadi sasa hii kwa kutumia nguvu za ndani, kutumia wataalamu wa ndani na kushirikisha wananchi maeneo haya, gharama za mradi zimeshuka kufikia milioni 300 na kwa hiyo ni punguzo kwa kuweza kuonyesha kwamba kutumia nguvu kazi ya ndani, yani force account, kuna kushusha gharama ya mradi, na sasa kutumia wale wataalamu wa ndani ambao walionao, wale wahandisi, surveyors, watu wa ardhi, unashusha gharama za mradi mpaka kufikia hatua hii. Mradi huu unakusudiwa kuhudumia wakazi zaidi ya 6,000 wa eneo la Isyesye Milimani, lakini tutaangalia jinsi trend inavyokwenda. Eneo lingine tutahudumia na mradi mwingine unaofuata, lakini kwa sasa ni wakazi 6,000 ambao wanategemea kuwahudumia. Na mamlaka inategemea kupata wastani wa shilingi milioni 50 mpaka milioni 70 kutokana na mradi huu kwa mwezi. Kwa hii itaongeza mapato yake ya ndani kutoka kiasi cha sasa kuongeza kiasi hicho ambacho nimekitaja. Asante.
Upande wake, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya maji Edina Mwaigomole amesema wananchi waliozungukwa na mradi huo ni wanufaika.
Wamewashirikisha wananchi wa eneo hili, ndio waliokuwa wanabeba mchanga toka kule, mabomba toka pale chini, simenti imebebwa na wananchi wa hapa kuileta hapa, kwa sababu kama unavyoona hapa huwezi ukaja na gari. Kwa hiyo wameshirikisha toka mwanzo, kwa hiyo tumekuwa kama urafiki. Hatukatai kwamba inaweza ikatokea mazingira kama hayo, lakini ni kama alivyoeleza kwamba swala la ulinzi nalo linawekwa sawa.
Naye mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya ya Mbeya William Ntinika ameipongeza mamlaka hiyo kwa kutekeleza mradi huo kwa wakati.
Kamati ya usalama ya wilaya ya Mbeya, mimi kama mwenyekiti wa kamati hii naitwa William Paul Ntinika mkuu wa wilaya ya Mbeya, Tunachukua nafasi hii kwanza kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi pamoja na bodi yake. Kauli ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye anasema kazi iendelee. Hapa kweli nyinyi mamlaka ya maji safi kweli kazi inaendelea. Tuchukue fursa hii kuwapongeza sana. Lakini la pili, kwa kazi ambayo imeendelea, mmeendelea kuwashirikisha wananchi ambao ndio wamiliki wa maeneo haya na wametoa maeneo yao kama walivyoshauri wajumbe wa kamati ya usalama. Muhakikishe kabisa kama kuna mtu anadai basi alipwe. Lakini kubwa sana, haya maji ambayo Mheshimiwa Naibu Spika alipokuwa akipita katika maeneo yake ni moja aliahidi, na sasa ametekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa mbunge wa wilaya ama wa jimbo la Mbeya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa wananchi ni waombe watakaonufaika na maji haya wa eneo la Isyesye waendelee kuyatunza, lakini tuwaelekeze watu wa mamlaka maji safi kwenye maeneo, yani mitaa ya kwanza hii ndio wao wa kwanza kabisa kunufaika, ili waendelee kuilinda. Lakini pia kila mtaa upelekewe maji kwa haraka sana, ili wananchi wa Mbeya waendelee kunufaika na serikali hii ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia. Anafanya kazi kubwa kweli kweli. Sasa nyinyi mmeiunga kazi anayoifanya yeye. Sasa sisi tuwapongeze. Lakini la mwisho wamesema swala la usalama. Swala la usalama, hakikisheni kabisa walinzi wa kwanza ni wananchi pamoja na wengine ambao wataenda kulinda. Tuwashukuru sana.
Kukamilika kwa mradi huo kutapunguza changamoto kubwa ya ukosefu wa maji hususan wakazi wa Isyesye. Kutoka hapa kwenye mradi wa Mwashali, kata ya Isyesye jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetu Online TV.